Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kama unavyokumbuka katika video iliyopita tumeelezea chanzo cha ugomvi wa Zuchu kwanza na Diamond. Diamond amemkosea wapi Zuchu? Zuchu kajisikia vibaya kutokana na issue ya ex wake wa zamani kabisa ambaye ndio nyongo mkaliaini Diamond azungushi, anafahamika kwa jina la Sara. Amerudi kwenye maisha ya Diamond kwa mara nyingine baada ya Diamond kumpandisha kupitia stage ya Bite Vibes ambayo ilifanyika pale Kijitonyama, viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam, ambapo Sara alipandishwa on stage wakawa wanaimba pale. Sasa hii bwana ni wimbo ule wakamwambia, ambapo tunafahamu kabisa kwamba ndio wimbo ambao umemtoa Diamond, na ule wimbo ni Diamond alikuwa amemwandikia Sara, na Sara ndiye mwanamke ambaye amemsumbua sana kichwa Diamond katika maisha yake ya kimapenzi. Sara ndio mwanamke ambaye Diamond alikuwa amempenda kwa dhati. Sara ndio mwanamke ambaye amempa ghadhabu Diamond ya kutafuta maisha. So Sara amerudi bwana kwenye maisha ya Diamond. Maneno yanaenda kwa Zuchu. Zuchu amekuwa watu wakimsema, wakimzomea na nini huko mitandaoni. Zuchu amemind, ameondoka nyumbani kwa Diamond. Harmonize akaweka kijembe cha ule wimbo wake wa dharau ambao ameimba na Ibra kwamba bora wa ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani, ambapo hili ilikuwa ni dongo kabisa moja kwa moja kwenda kwa Zuchu. Sasa Zuchu bwana amelingamua hilo na amekuja kumjibu Harmonize. Zuchu amekuja kumjibu Harmonize. Harmonize amejibiwa huku na Zuchu kupitia Insta story ya Zuchu. Zuchu ameandika kwamba kibonge koma. Maneno ya Zuchu hayo. Unajua Zuchu naye pia bwana ni mtu ambaye ana maneno kweli kweli. Kwa hiyo hapa sasa Harmonize kapata mtu wa kurushia na maneno. Sasa kimeumana leo. Zuchu kamwambia Harmonize kibonge koma. Neno la kwanza kabisa hilo aliloanza, kibonge koma. Zuchu kaandika hivyo. Lakini hakuishia hapo, Zuchu akamtagi kabisa Harmonize, kaitagi kabisa page ya Harmonize @HarmonizeTZ. Yani kamtagi Zuchu, kamtagi Harmonize, afu akasema kwamba huna hiti mjini, una kazi ya kuchambana tu. Mambo hayo. Zuchu anamwambia Harmonize hana hiti hapa mjini, yani hana nyimbo yoyote ambayo imeenda hapa mjini, kazi yake yeye ni kuchambana. Tunakumbuka kwamba juzi alikuwa anarushiana maneno na Diamond, Diamond akanyamaza. Sasa leo wamewasha moto na Zuchu. Zuchu anamwambia kwamba Harmonize hana hiti hapa town, kazi yake ni kuchambana. Akaendelea kusema kwamba, afu akamfyonza, kazi yako kuchambana tu, afu katika mxiu, yani ile mxiu MXIEW kama vile amefyonza. Umeona hiyo? Alafu akaendelea kusema kwamba hujui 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 nini nionyeshe. Harmonize amejibiwa hivyo na Zuchu. Kwa hiyo hii bwana imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Huko mitandaoni bwana story zimetrend to the maximum. Na wadau bwana wamesema kwamba bwana Zuchu leo amechafukwa, yote apitae mbele yake atatukanana naye tu na hatojali. Hata atatukanana naye tu hatojali. Baada ya kumchana mpenzi wake Diamond Platnumz, sasa Zuchu ameibuka tena na kumchana Harmonize ambaye ameambiwa kwamba hana hiti hapa mjini, kazi yake ni kuchambana tu. Maneno haya ya Zuchu yanatokana na video aliyoiposti Harmonize kupitia Insta story yake akiimba wimbo wa Ibra ambao unafahamika kwa jina la Dharau, ambapo katika huo wimbo akaandika maneno kwamba shem la mashem, shem la mashem haujui. Zuchu amewasha moto baada ya kuona hayo maneno ambayo ameona kabisa kwamba alikuwa amelengwa yeye. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wadau bwana hapa wamekuja kuweka maoni yao baada ya hii issue kuwa moja kati ya story ambayo imetrend sana huko mitandaoni. Kwa hiyo wadau hapa wamekuja kuweka comment. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa The Real D Pay anasema kwamba bwana, ila Harmo naye pia anakasheshe sana na anawakosesha amani jamani. Sasa Mondi ana hiti gani sasa hivi? Maana Zuchu hapa amemwambia kwamba Harmonize akome, hana hiti yoyote hapa mjini. Sasa wadau hapa wanakuja kuuliza kwani huyo Mondi sasa hivi hapa ana hiti gani kwa mwaka huu 2024? Haya, Masha Love amekuja amecomment anasema bwana, yani Makonde anapenda sana kiki. Haya, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Taita amesema bwana, huyu mtoto akizidiwa tu kazi anayo. Lakini ngoja tuone anatafuta bwana huyu. Kwa mtu mwingine anasema bwana, nasubiri jibu la Harmonize. Kuna mtu bwana, sasa hapo Hamo amefanya nini jamani? Mbona Zuchu amepaniki? Kwa mtu anasema bwana, wanawake wenye busara huwaga wanakaa kimya na kukaa kimya ni hekima. Kwa mtu anasema bwana, Zuchu Anyang'anywe simu tafadhali. Huyu anaitwa Edina Mohamed ameandika hivyo kwamba Zuchu sasa hivi anaonekana ana hasira, ana jazba, ana gazabu, anatakiwa anyang'anywe simu kwa sababu yanayokuja kutokea bwana sio madogo, kwa sababu tumeshaanza kuona sasa hivi Zuchu akichambana mpaka na Konde, yani amemuibukia Konde moja kwa moja. Of course Harmonize ni mtu wa masiara sana, lakini na ile post aliyoiweka Harmonize ya kuweka ugali na kusema na kuiweka wimbo wa Ibra kwamba bora ugali kwenye amani, bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Alafu wimbo wa Ibra ule wa dharau ukawa unapigwa hapo, alafu akaandika kwamba shem la mashem, haujui, kama vile kudokeza kwamba anamzungumzia Zuchu. Zuchu angenyamaza, lakini Zuchu kweli anaonekana na ghadhabu. Ndio maana hapa kuna watu wamesema kwamba Zuchu kwa sasa hivi inatakiwa anyang'anywe simu. Haya, kwa sababu huyu naye kibonge kweli sasa anatafuta kiki na Zuchu sasa, amemshindwa Simba mwanaume mwenzie, ameamua kwenda kwa binti huyu. Kwa sababu huyu jamaa anadhalilisha sana wa Makonde wenzake. Kama wa Makonde wa kiume wako hivi aisee, aha, sioi Makonde. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema da, hamna wanawake kabisa. Zuchu anaondoka kwao, anawaza tena. Okay. Kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu anasema jamani, nipo online sasa hivi, mambo yanayoendelea huku ni hatari. Okay, kwa mtu anasema yani Makonde kila kitu anataka kupigana, kukiingilia yeye, kuimba yeye, makalio makubwa yeye, kuchambana yeye. Huyu anaitwa Boni amekuja ku comment hivyo bwana kuhusiana na hii issue. Kwa hiyo Zuchu bwana, hili ndo dongo la kwanza kabisa la Zuchu ambalo amelielekeza kwenda kwa Harmonize. Hili ndo dongo la Zuchu kwenda kwa Harmonize. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mambo yameanza kuwa ya moto bwana. Bibie Zuhura naona sasa amechefukwa, amemvaa Harmonize mzima mzima mara tu baada ya kuona kama vile Harmonize alikuwa anamtupia yeye vijembe. Sasa huko mitandaoni bwana, posti comment zimekuwa ni nyingi. Wadau wamelizungumzia hili swala kiundani kweli kweli, na kuna peji nyingi sana zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amejibiwa huku na Zuchu kwamba koma. Umeona bwana, hii issue ya Harmonize kuambiwa koma hii imekuwa ni issue nzito kweli kweli. Haya, sasa nataka hapa tucheki baadhi ya page ambazo The Way zimeripoti kuhusiana na swala hili. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana leo Kibuki kapanda kapanda mtajua. Huyo anasema Kibuki akiwa anamaanisha kama vile ni mashetani amepanda. Kwa mfano baadaye bwana leo kumekucha, Zuchu leo kamchana waziwazi Diamond. Kwa mfano bwana Harmonize amemcheka Zuchu, Zuchu amemind kamtupia dongo. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana dai bwana leo kitaumana tutajua nani mbingwa. Haya, page nyingine hapa amesema kwamba bwana dada amecharuka, amemind Konde. Haya, kwa ndio bwana Zuchu amrukia Harmonize, huna hiti mjini, kazi yako ni kuchambana tu. Bwana huu ugomvi ni wa moto. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hii issue haijaishia hapa, ni kwamba Konde bwana amemjibu Zuchu na Zuchu naye pia akamjibu tena Konde. Kwa hiyo wamekuwa wakirushiana maneno. Kwa hiyo kama kuchambana kweli, sasa hivi kinachoendelea mitandaoni ni kwamba kweli Konde anachambana na Zuchu. Ungana nasi katika video inayofuata, tutakuelezea zaidi kuhusiana na hii issue, the way ambavyo hawa wawili walivyoendelea kutupiana maneno na Poshi naye pia akaingilia kati. Weka maoni yako hapo chini kwa hiki tulichozungumza sasa hivi, na pia vile vile subscribe kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata update zaidi.